Ni furaha kubwa kuwa hapa leo Voi katika jengo hili Voi Gemstone Center. Jengo hili litakuwa moja ya kivutio kikubwa cha wafanyabiashara investors kwa ajili ya kufanya biashara hiyo ya mambo ya madini, kama vile mwenzangu hapa Deputy Governor wa Taita Taveta amezungumza. We have resources mingi na moja ikiwa ni hayo madini, na tumekuwa tukitazamia sana kwamba tuwe na mahali kama hapa ambapo madini hayo yataongezwa thamani alafu yaweze kuuzwa na bei ambayo inastahili. Lakini furaha yangu kubwa ya kwamba rais anakuja hapa kesho, na ziara hii ambayo anakuja kufanya kesho ni ziara ya kimaendeleo. Najua kumekuwa na swali watu wakisema rais ameenda sehemu nyingine, tumeona akipeana maendeleo, mbona hajafika huku pwani tukaona akifanya ziara hizi za maendeleo? So tunamkaribisha kwa furaha kubwa na anakuja hapa Voi kwa ziara hii ya maendeleo kufungua hili jengo ambalo ni mradi ambao tulikuwa tumeutazamia kwa muda mrefu. Lakini nataka kuwaambia pia wakaazi wa pale Taveta na kule Wundanyi wasiwe na wasiwasi. Wiki ijayo rais pia atakuwa anaanza ziara nyingine ya pwani yote mzima. Pia ataweza kutembelea kule Taveta kwa ziara ya kimaendeleo, ataweza kutembelea kule Wundanyi. Kwa hivyo mkoko ndio umealika tu maua. Bado wiki ijayo rais atakuwa pwani hii, na tunamkaribisha kwa furaha sana. Tunamwambia rais wetu tunampenda, karibu pwani. Pwani ni nyumbani na Taita Taveta ni nyumbani zaidi. Si mnajua ni mkazi wa pale Mata. Hii ni ziara ya maendeleo kama nilivyosema awali. Na nafikiria hakuna kiongozi ambaye hapendi maendeleo ama hatakii watu wake waliomchagua mema. Kwa hivyo rais anakuja kwa ajili ya mambo ya mema, maendeleo. Yule atakayejitoa ama kuruka mambo kama hayo, basi kivyake sisi tutamchukulia kwamba hapendi maendeleo, kwa sababu haya ni maendeleo, si siasa. Siasa tulizifanya tukamaliza, sasa hivi ni wakati wa kufanya kazi. Ndiposa rais wetu hivi majuzi ameweza kumpatia hata Mama Naomi Shaban pale Taveta nafasi ya kazi. Na Mama Naomi alikuwa upande ule mwingine wa Azimio ambaye ilikuwa anampinga sana hapa Taita Taveta, ilikuwa inajulikana. Lakini amempatia nafasi kama chairman wa ile bodi ya tobacco kuonyesha kwamba hatuko tena kisiasa, tuko kikazi zaidi. Kwa hivyo yule ambaye bado yuko kisiasa zaidi atakuwa anapoteza mwelekeo. Ilikuwa ni jambo la kufurahisha sana kwa maisha yangu ya siasa hapa Pwani. Sijawahi kuona mkutano kama ule ambao viongozi wote wa Pwani wanaketi pamoja na kuzungumza na kujadili masuala ya maendeleo. Ndiposa nasema hii ziara ni ya maendeleo. Mlimuona hata Mheshimiwa Ali Hassan Joho wa pale Mombasa ambaye pia yeye alikuwa ni mmoja wa kupinga rais, lakini kwa sababu tulikuwa tunataka sasa kuketi tuzungumzie maendeleo, alikuwa kwa ule mkao. Na ni mwamko mpya kwa viongozi wa Pwani, na ule ulikuwa ni mwanzo tu. Mtatuona sana kwa vikao tofauti tofauti tukizungumza masuala yetu ya hapa Pwani na ni vipi tutaenda mbele, kwa sababu tunajua huu si msimu wa siasa. Wakati wa siasa ukifika, basi tutaona vile tutaenda kule mbeleni. Asante.